Mikakati ya kuruhusu utumizi wa mbegu za GMO, wanasayansi wameyasihi mashirika ya kijamii kukubali teknolojia hii mpya ya kuzalisha chakula ili kuondoa hofu ya hasara miongoni mwa wakulima. Daktari Margaret Karembu, mkurugenzi wa OFAB, anasema juhudi za kuhakikisha utoshelevu wa chakula nchini utaimarika iwapo mazao haya yatakumbatiwa. Wanasayansi aidha sasa wanataka serikali ianze uhamasisho vijijini kwa wakulima wa mahindi wakati kesi za kupinga GMO zitakamilika.
Whenever you feel it feels like you're defending yourself, then your trust level goes down. And so you are likely to have people creating a lot of misinformation around the subject area.
Have approved the cultivation of BT cotton, which is cotton that is genetically modified to resist the cotton bollworm. No other that is in the commercial arena in Kenya. Previously, before the ban, we had approved material for consumption that was brought in by the World Food Program for purposes of emergency response to food situations during the drought. Otherwise, no other. What we have in the market is BT cotton. We are processing final stages for BT maize and the virus-resistant cassava.